Let's get it. Welcome to the show. Na hii ni Entertainment Corner. Hapa tunazungumza, tuna bang stories za kiburudani ambazo zime happen kwenye kiwanda kizima cha kiburudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia 255 on the microphone. Abu Bakri Mwana Juma, Juma Abu Bakri Instagram. Napatikana Abu Bakari _J_Juma. Au sio? Moja kati ya story ambayo niliyoko nayo hapa mezani ni bana Lasiboni wa lebo ya WCB. Namzungumzia DVoice Guinea ambaye alitoa nyimbo yake ya Ganda siku kadhaa nyuma akiwa na mzee wa Bwaxi, then tukaona akianza kupush kina kwa kina Jinako, kina Chui, kina Whozu. Jana ikatoka remix bana ambayo amewaongeza watu mule, remix akiwa na Jinako, mzee wa Bwaxi, au sio bana, Whozu, remix ikatoka. So kwenye remix ilivyotoka watu tulitarajia labda huenda Chui akawepo kwenye ile remix. Maana yake ilikuwa ni kwamba kuna siku DVoice aliweka kwenye Instagram yake kwamba alikuwa anaongea na Chui and then akamwambia tuma baba tuwe, au sio? So tukawa hatujashuhudia Chui akiwepo kwenye ile remix ambayo imetoka jana usiku, lakini leo asubuhi bana Chui akaposti kipande kwenye kurasa yake ya Instagram na then akaposti pia kwenye mtandao wake wa YouTube kipande cha remix hiyo ya Ganda. Kimevutia wengi of course, nadhani hata ukikitazama kimekuvutia, kitakuvutia hata kwa sababu kuna kaubunifu fulani hivi ambako Chui ameenda nacho mule ndani na vitu kama hivyo. Kwanza, mimi cha kwanza kabla sijaenda mbali, mimi nimpongeze kwanza DVoice. Kwa nini? DVoice anajua kuipromote nyimbo yake, na sio nyimbo ya mara ya kwanza kuipromote. Nyimbo zake nyingi sana huwa anaziweka kwenye promotion za hali ya juu. Hii inasababia na pia na sehemu ambayo aliyoko yuko lebo WCB ambayo wasanii wake asilimia kubwa sana, tuseme wasanii wake wote wanajua jinsi gani ya kuzipromote kazi zao, kwa sababu wako na mtu ambaye anajua music inataka nini, namzungumzia Diamond Platnumz. So DVoice ametoa nyimbo. Unajua sometimes mtu anaweza kusema kwamba nyimbo sio kali, lakini kadri unavyozidi kuisikia kwenye masikio yako, hata kama usisema nyimbo sio kali, lakini mwenyewe utatamani, hebu ngoja kwanza nikaisikilize. Ukaenda kusikiliza tayari ushaongeza kitu kwa msanii, ushaongeza mapato na vitu kama hivyo. So wanajua kujipromote na amepromote nyimbo kwa ukubwa zaidi, kwa sababu time hapa kila kona ukipita unasikia we Ganda, mara ganduka hivyo. Yani ndo mziki kwa sasa hivi ndio ambao wanaotaka. Mziki hauhitaji uimbe sana, mziki unahitaji ufanye promotion nyingi. Ndivyo ambavyo DVoice alichokifanya kwenye nyimbo yake hii ya Ganda. Unaimba tu kawaida tu, yani sio kwamba kuimba ile pale kwa, yani kuimba umepanga mashairi, vina vimepangika. Unaweza ukapanga mashairi na nyimbo isiende kokote, lakini watu wanaangalia promotion yako iko wapi, kwa sababu kadri unavyozidi kufanya promotion ya nyimbo zako ndivyo ambavyo watu wanashawishika kwenda kutazama. Leo hii tunaona mifano ya wasanii wengi sana hapa Bongo ambao wanafanya promotion za nyimbo zao na nyimbo zao zinakwenda kutazamwa zaidi. Mtu kama Diamond pia huyo ni moja kati ya msanii ambaye anasifika kwa kufanya promotion, au sio bana? Na wasanii wengi na wengineo ambao wamesifika kwa kufanya promotion, utashawishika tu kwenda mdogo mdogo. So pia DVoice amewapa somo wasanii wa Singeli, kwa sababu wasanii wengi wa Singeli huwa wanaamini wakishatoa ngoma bila promotion inaenda. Haiko hivyo. Ngoma yoyote lazima ufanye promotion, hata kama una uhakika wa kijiji, wewe sio Rema. Ngoma yoyote utakayoitoa hakikisha ina promotion ya maana kweli kweli. Unafanya promotion especially kwenye Singeli. Ukifanya, kwa sababu Singeli ni mziki ambao time hapa tumeukubali, yani upo hapa hivi, uko fire. So unatoa ngoma and then unafanya promotion ya maana, ngoma zinaenda mbali. Unajua kuna wasanii wa Singeli wengi sana wanatoa kazi nzuri, lakini kinachowashinda wao ni kwenye promotion. Na sasa hivi tumerahisishiwa, tuna mitandao ya kijamii ambayo inasaidia pia kupush miziki kwenda mbali. Tuna TikTok ambao watu wengi sana wanatumia kama mtandao wa kuenjoy nini, kwa sababu ukipita hapa nakutana na hivi, ukipita hapa nakutana na hivi hivyo. Japokuwa mitandao watu wanatumia pia kwa kuenjoy, lakini especially kama TikTok watu wanatumia kwa kuenjoy na vitu kama hivyo. Tuna TikTok ile pale, unahakikisha kwamba unaipeleka nyimbo yako kule, unatafuta ma TikTokers, ma content creators, unawapa hii hapo, bwana wazee, promoteni kazi yangu hiyo, kazi inaenda mjini. Ndivyo ambavyo time hapa tunataka tuone wasanii wengi na wengi wakifanya hivyo kwa ajili ya kupush kazi zao ziende mbali zaidi.
Sio kubaki hapa hapa tu, yani unakuta msanii katoa nyimbo inasikizwa siku mbili, siku ya tatu ishasahaulika. So time hii hapa tunaona DVOICE nyimbo ameitoa, lakini baada ya kuitoa nyimbo kila siku anaisikiliza. Sasa lakini sasa mimi kilichonishangaza bwana, nikaona Chui ametoa kile kipande na ukipita hata YouTube yake hapa kakiweka kipande cha Ganda, au sio? Na and then DVOICE ametoa ile Ganda remix jana usiku. So hapa sijaelewa kwamba Chui imekuwaje, haja verse yake haijakaa kwenye nyimbo ya Ganda remix, ama imekuwaje, ama kuna remix nyingine anataka kutoa. Manake mpaka time hapa hawajatuweka wazi nini ambacho kinachoendelea, ama walitemana, ama kuna namna kama walitemana, sijui. Lakini mimi nasema tu inawezekana pia, kwa sababu hayupo Chui kwenye hii Ganda remix. Na yeye pia DVOICE alianza kutangazia kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kuna namna tulishaka attention kwamba Chui muda wote anaweza akatia mvesi. Sijaelewa lakini mpaka hapa. By the way, mimi nimpongeze Rayvanny, kazi nzuri of course, ina ubunifu mkubwa ndani yake, na hata ukipita maoni ya watu wengi kimfano kama kwenye Instagram ya Chui pale anasema mbona hii ni kali, remix hii ni kali kuliko ile. Yaani katumia ubunifu mzuri, ushaona. Lakini pia yani kwa jinsi ambavyo alivyotumia ule ubunifu wa ile video imedhihirisha wazi kabisa mwamba anajua. Hata pia namna ambavyo alivyoimba mule, yani kaimba kiuhalisia zaidi. Tunasema kwamba kitu gani ambacho kitakachokufanyisha ugande. Kwa hiyo kaimba kitu ambacho kitakachokufanyisha ugande, na ndicho ambacho alichokiimba mule, sijui na nini na nini, au sijui anakuja Ganda unaganda, yani hivyo yani. So big up sana kwa Chui, namzungumzia Vanny Boy. So lakini bado hapo ndo tunazidi kuchanganyikiwa akili, kwa nini basi waje hata watutolee ufafanuzi DVOICE pamoja na Chui imekuwaje, kama kuna nyimbo nyingine wanataka kuiachia, ama Chui alichelewa kutia mvesi, nyimbo ikawa ishatiwa tena mvesi, remix ikatoka. Sisi hatujui, sisi kama tu mashabiki wa music hapa nchini Tanzania. So hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Fred X, tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Endelea kuenjoy. Bye bye.